YAMMI ameachia rasmi EP yake mpya itwayo After All, huku akipata sapoti kubwa kutoka kwa superstar Nandy. Nandy alitumia ukurasa wake wa Instagram kushare taarifa ya EP hiyo iliyoachiwa Agosti 22, huku akimpongeza YAMMI kwa mafanikio hayo. Kitendo hiki kimepokelewa kwa hisia chanya na mashabiki wengi wa wasanii hao wawili. Kumbuka ya kwamba sapoti hii ya Nandy inachukuliwa kama vile ni ishara ya amani, kwa sababu hapo mwanzo YAMMI alikuwa chini ya usimamizi wake, lakini mwisho wa mahusiano wa kazi yao kulikuwa na mitazamo, lakini pia hisia tofauti tofauti kwa mashabiki, lakini pia kwa wadau wa mziki, na uungaji mkono wa kuposti kazi mpya ya YAMMI kupitia Instagram ya Nandy imeonyesha kama vile ni ishara ya kwamba wako vizuri sasa. Track nyingi ambazo zipo kwenye EP ya YAMMI ni solo, lakini pia na ngoma ya collab akiwa na Dogo Sajeti. Unaweza ukapita kwenye ukurasa wa Instagram ukaona updates kali na zote kuhusiana na EP hiyo ya YAMMI, lakini pia mashabiki walikuwa wanategemea wanaweza wakamsikia Lavalava kwenye EP ya YAMMI, kwa sababu wametoka kumsikia YAMMI kwenye EP ya Lavalava, lakini maybe tunaweza tukapata kolabo yao siku za mbeleni. Unaweza ukamsupport YAMMI kwa kusikiliza na kustream EP yake mpya ambayo inaitwa After All. Na updates nyingine ni kuhusiana na msanii kutoka WCB Wasafi D Voice ambaye ameachia ujumbe mzuri Instagram kuomba kuongezwa kwa vipengele kwenye tuzo za mziki Tanzania. Na vipengele ambavyo D Voice amevitaja ni vipengele vya mziki wa Singeli, vikiwemo tuzo ya msanii bora chipukizi wa Singeli, tuzo ya video bora ya mwaka wa Singeli, tuzo ya wimbo bora wa kushirikiana wa Singeli, tuzo ya mwandishi bora wa mziki wa Singeli pamoja na tuzo ya heshima ya mwasisi wa Singeli. Anachokisema D Voice kinaleta maana kwa sababu asilimia kubwa ya wasanii ambao wametrend na kuhit kwa mwaka huu ni wasanii wa Singeli, hivyo haitakuwa freshi kama wasanii hawa hawatapata kipengele chao ili waweze kupata heshima ambayo wanastahili. Hayo ndio ilikuwa ni mawazo ya D Voice kuhusu tuzo za Singeli na wasanii hao kupewa kipaumbele kwenye hafla hizo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment kupitia YouTube channel yetu ambayo ni PJ Classic Media.